Rock battle on the track, boy.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Usagara TV, na leo tupo katika kipindi chetu cha Kipaji ni Bastora. Mimi ni mtangazaji wako Wizi Mjapani, lakini nyuma ya kamera yupo Omari Kangomba ndio anafanikisha. Na leo tupo na wanamuziki hawa ambao bastora yetu iliwalenga na tukawapata. Sasa tutaenda kuhojiana na mmoja baada ya mwingine.
Bana, mimi na kipaji cha uimbaji.
Ndio, uimbaji upo wa aina nyingi, gospel, uimbaji wa bongo flava au uimbaji wa taarabu na nyinginezo nyingi.
Mimi nafanya gospel. Naamini ni muziki ambao ni mzuri na ni muziki ambao unamtukuza Mungu. Na sisi tumeumbwa kwa ajili ya lengo moja tu la kumtukuza Muumba wetu. Kwa hiyo that's why napenda gospel.
Huyo ni Daudi Chamba ambaye ni mwanamuziki wa gospel. Hebu tumsikilize kwanza, kipaji chake nini, ana nini hasa?
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo kaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa.
Kama tulivyomsikia huyo ni Daudi Chamba. Asante sana mwanangu, umetisha sana.
Shukrani.
Nadhani hata ukiimba bwana, hata kama sio mpenzi wa gospel, lakini turudi upande wa pili sasa hapa. Bwana vipi?
Safi, habari yako?
Nzuri, vipi?
Sawa.
Yaani unavyoonekana kipaji gani hasa?
Naimba.
Ndio.
Naimba gospel. Ndio. Na napendelea sana kuimba gospel, kipaji ambacho naamini Mwenyezi Mungu ameniwekea ndani yangu.
Bwana, wote ni waimbaji wa gospel ambao ni magenius wa gospel. Sasa bwana, tumsikie kwanza, alafu baadaye atatupa kionjo.
Kwamba kilisaidiwa, mamangu ndo alikuwa ananisaidia sana kukipush kiwe juu, kwa sababu tangu nikiwa shule ya msingi alikuwa anahakikisha naenda kanisani.
Ndio.
Yeye mamangu ni mwimba kwaya, kwa hiyo alikuwa ananipeleka kanisani, yeye akiimba kwaya niko naye pale nacheza cheza. Kwa bahati nzuri kile kitu kikajengeka ndani yangu, mamangu alifanikisha kuniweka katika msingi bora wa kikanisa na wazazi wangu wote kwa ujumla ikiwemo baba.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Usagara TV, jua kwamba sapoti ya kwanza hata ukiwa na kipaji, ukiwa na nini, ni wazazi kwanza, alafu wengine ndo wanafuatia. Bwana, unaweza ukatupa kionjo kimoja eh?
Majina mengi yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina yote. Ukiliita, ukiliita lina msaada. Ukiliamini, ukiliamini lina msaada.
Mtazamaji wa Usagara TV, kama ulivyowaona hao ndo wale magenius wa gospel, tukiwa na Bwana Daudi hapa, lakini tukiwa na Bwana Crazy. I say, kama una kipaji hebu onana na sisi, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Kama una kipaji tutakusikiliza, lakini tutakupaza kupitia Kipaji ni Bastora na Wizi Mjapani, nyuma ya kamera akiwa ni Bwana Omar Kangomba, video shooter wa hatari kabisa. Bwana, karibu tena.